Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna uzima. Ninapenda ni
Naitwa Bishop Kigotho na hudumu na kanisa la Full Gospel. Bwana asifiwe. Kwa dakika chache napenda nizungumzie juu ya faida na matokeo ya kutembea pamoja na Mungu. 50 years ago
Ni haja ya moyo wangu,
nilisikia Injili, and it's unfortunate kwamba yule mama niliyesikia mara ya kwanza habari ya wokovu ameenda kuwa pamoja na Bwana wiki hii kutoka katika nchi ya Australia. Nimezaliwa ama nilizaliwa kwa jamii ambayo haikuwa ya Wakristo.
ni haja ya moyo wangu,
Wazazi wangu katika maisha yao hawakuwa wameingia kwenye mlango wa kanisa na hawakuwa watu wa imani yoyote ile. Leo hii na nataka nieleze hii kwamba unapoona mtu leo ni vizuri vile vile kufikiri habari ya jana yake.
ni haja ya moyo wangu,
Lakini niko hivi nilivyo si kwa sababu ya jambo lingine, lakini ni kwa sababu ya wokovu. Na kwa mara ya kwanza nimesema nikasikia kabisa kwamba nimependezwa na Injili ya Yesu. Injili ambayo mama huyu aliitwa Irene Makela, ilikuwa ni kutoka katika nchi ya Finland.
ni haja ya moyo wangu,
Alieleza ama alihubiri neno ambalo limeandikwa kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 11 na mstari wa 28. Neno linalosema, njooni kwangu ninyi msumbukao na mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
ni haja ya moyo wangu,
Na ukweli ni kwamba nikiwa kijana wa miaka 14 nilitamani kufa na kuondoka duniani. Nilipoangalia na kuona kwamba sikuwa na matumaini, sikuona kesho. Lakini the following Sunday nilipoenda, nikapata ndugu wengine wawili weusi wakihubiri.
ni haja ya moyo wangu,
Na raundi hii ilikuwa na uzito kuliko mara ya kwanza. So walipomaliza kuhubiri, wakaenda kwa hoteli fulani, nikawafuata, nikawasubiri pale nje. Na walipotoka baada ya kutumia chai, nikawauliza, je, mnaweza kunielezea vizuri habari hizo mlizokuwa mnafundisha pale sokoni?
ni haja ya moyo wangu,
Na wakaniuliza, je, unaweza ona shida kutufuata? In fact, we trekked kwa mwendo wa kama kilomita 1 kwa miguu. Na for the first time baada ya kunihubiria wakaniombea. Na nikasikia kabisa kwamba kuna kitu kipya ambacho kimefanyika kwa maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. It's a long story, nisirudie. Lakini nataka niwaeleze miaka hiyo ambayo nimetembea pamoja na Bwana, siwezi nikajuta, sina majuto.
ni haja ya moyo wangu,
Hata leo mchungaji wangefika na waseme kuna habari mpya kwamba hakuna mbingu na hakuna uzima, sioni kama kuna hasara inayoweza hesabu ya miaka yangu niliyoishi katika nyumba ya Bwana. Maana tulikuwa kicheko, we were a laughter. Hakuna mtu ambaye angependa kuhusishwa na sisi.
ni haja
Lakini nashukuru Bwana kwamba yeye anambadilisha mtu. Yeye Bwana humtengenezea mtu jina, anampatia mtu kitu tunasema kwa Kiingereza an identity. Kitabu cha Zaburi ya 38 na mstari wake wa 4.
ni haja ya moyo wangu,
Kwa maana dhambi zangu zimenifunika kichwa, na kama mzigo mzito zimenilemea mno. Majeraha yangu yananuka na kutunga usaha,
ni haja ya moyo wangu,
kwa sababu ya upumbavu wangu. Baada ya Paul, ambaye wengi wetu tunaelewa maisha yake ya kwanza kabla ya kujuana pamoja na Bwana. Maandiko yanasema Alilitesa na kuliudhi kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaeleza habari hizi kwenye waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 5 na mstari wake wa 17. Anasema, na imekuwa tangu sasa mtu awaye yote akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale ama mambo yote yaliyokuwa ya kale anasema yameisha, na anasema tazama yamekuwa mapya. Tunaelewa maisha yake Paul ya kwanza kabla hajajuana pamoja na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na alipojuana pamoja na Bwana, na Bwana akambadilisha mtu huyu ambaye hangeweza kubalika katikati ya watu. Maisha yake yalipobadilika, watu wengi hawangeweza kumwelewa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na neno nililohitaji kueleza ni kwamba anaandika kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wake wa 35, Romans chapter 8 and verse number 35, anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, ni shida, ni adha, ni njaa, ni uchi, ni hatari, ni upanga?
Ni haja ya moyo wangu.
Mstari unaofuata, na kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Mstari mwingine, lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda. Na mwisho, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba, sikiza maneno haya, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, mambo yale ya kale yamepita, na nasema tazama yamekuwa mapya. Mwendo wake ulianza hapa pamoja na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wafilipi sura ya 3, ukisoma kuanzia mstari wake wa 4, wa 6 na kuendelea, Paulo anasema kama kuna mtu aliye na sababu ya kujivuna, anasema ni mimi. If there is anybody ambaye angeweza kujivuna ni mimi, kwa sababu ya mambo ya mwili. Na anaanza kueleza mimi ni Myahudi, Mwebrania. Baadaye anasema mimi nitahiriwa nikiwa na siku 8. Baadaye anasema mimi ni mwanasheria, nilikuwa dini ya Farisayo. Na mstari wa 7 wa Filipi sura ya 3 mstari wa 7 anasema mambo yote yaliyokuwa ya faida kwangu naliyahesabu kuwa bure kwa sababu ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Bwana Yesu. Anauliza, je, ni kitu gani basi kitakachotutenga sisi na upendo wa Kristo? Yesu alisema kama jicho lako litakukosesha, afadhali uling'oe uende chongo, lakini ufike wapi? Akasema kama mkono wako utaukosesha, afadhali uende na mkono moja, lakini ufanye nini? Kuingia uzimani. Nimeshuhudia watu wengi ambao tumewaombea hata pale kwetu kanisani, wakati hawana ya matarinashi, wana bidii, hawakosi kanisani, wanalala kanisani wakiomba, wakitafuta Mungu.
Ni
Tumeshuhudia Mungu akiyabadilisha maisha ya watu. Tumeshuhudia Mungu akifungua milango na njia za watu wengi. Lakini kasoro kubwa ambalo vile vile nimeshuhudia ni watu baada ya ufanisi wameondoka nyumbani mwa Bwana, wameiacha imani. Ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Niliandikia mstari wa 38, nafurahia sana maneno hayo. Anasema kwa kuwa nimekwisha kujua hakika. Si mambo ya kubahatisha. In fact, Kiingereza nasema I am persuaded. Nimekwisha kuhakikishwa ya kwamba hakuna mauti wala uzima. Ingekuoka na moyo. Sio malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakao kuwepo wala wenye uwezo watakao tutenga na upendo ambao Kristo alitupenda nao. Niliingia kwa kanisa letu la Kitale hapa mjini mwaka wa 1999, 1998. Kulikuwa na gari moja.
Ni haja ya moyo.
Mzee wetu wa kanisa ambaye tayari ameenda kuwa pamoja na Bwana, na Bwana iweke roho yake mahali pema. Yeye ndiye aliyekuwa na gari aina ya Peugeot 504 Majority ama wengi wa watu washiriki tuliokuwa nao walikuwa wapangaji wa manyumba mitume na manyumba tuani.
Ni haja ya moyo.
Lakini leo ninaposema 3/4 of those people ambao hawakuwa na kitu, 3/4 ya hao watu ambao hawakuwa na nyumba wanaishi kwa manyumba yao and good houses. Nakumbuka nikiomba kwa watu 1999, nikawaambia hapa kwenye uwanja huu magari yatasimama.
Ni haja ya
Na mimi Mungu mwaka huu wa 1999 akanibariki vile vile na kagari aina hiyo hiyo tu ya Peugeot, lakini ilikuwa na shida, inakataa kufunguka milango. Wakati mwingine ingeamua kwamba haiwezi kustart nikiwa hiyo njia ya Sinendet.
Ni haja ya
Siku moja nikasimamishwa na polisi, wakaniambia tupe lift. Walipoingia ndani kujaribu kustart gari ikakataa. Nikawaambia tokeni msukume. Wakasukuma gari wakachoka. Wakatoka wakaniambia wacha sisi twende miguu. That is the kind of shame ambayo tungeweza kupitia na watu wengi walituona nini.
Ni haja ya moyo.
Nataka niwaeleze tu kile ambacho Mungu anachofanya baada ya watu kuaminika kwa Mungu and when they have a close walk with him. Leo kwetu magari si 20, magari si 40. Tukifanya service moja, tunafanya service tatu kwa kanisa letu, na tukifanya service moja itabidi tupeleke tuhamisha magari mpaka upande wa chini, maana leo hii service moja inaweza kuwa na magari hata 40.
Ni haja ya moyo.
Wapendwa, kama kuna mahali pa watu kutulia na kupumzika ni nyumbani mwa Mungu. Tunaweza kuangalia mifano ya watu mbalimbali waliopata nafasi ya kutembea na Mungu na mwisho wao ulikuwa wa namna gani. Biblia kwanza inaeleza habari za Enoko, mtu wa kwanza. Neno la Bwana kwenye kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3 inasema wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana ama kubaliana. Hata wewe hautembei na mtu ovyo ovyo, you are very selective. Unaangalia ni nani huyu ambaye anaweza kuwa rafiki wa karibu. Alipotaka kuangamiza miji ya Sodoma na Gomora, Mungu aliuliza, je, nimfiche Abrahamu rafiki yangu jambo hili ambalo nimekusudia kulifanya juu ya miji hii?
Ni haja ya
Akasema hasha. Tunaelewa? Yaani hakuna siri ambayo Mungu anaweza ficha ama funika kwa wale wampendao, wale ambao ni marafiki wa karibu.
Ni haja ya moyo.
Ninachohitaji kusema ni kwamba Mungu anaheshimu wenye haki. Biblia inasema katika chuo cha nabii Isaya 59 kwamba mkono wa Mungu si mfupi kwamba hauwezi kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini dhambi zenu, dhambi zetu zinamfarakanisha Mungu na sisi.
Ni haja ya moyo.
Dhambi ni mfano wa ukuta huu ama hii curtain hii. Nyuma ya curtain tunaweza kuona tuna mbao, nyuma ya curtain kuna mabati na hayawezi kuonekana.
Ni haja ya
Hivyo ndivyo dhambi inavyofanyika katika maisha ya mtu wa Mungu. Are we together? Iwapo ni lazima tutembee pamoja na Bwana, lazima tutembee katika utakatifu. Amen. Amen. Biblia inasema katika waraka wa kwanza, nipatie hii waraka wa kwanza sura ya 3, na tunasoma kuanzia hapo mstari wake wa 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Yohana akiandika hapa anasema wapenzi, beloved, anasema sisi tu wana. Sisi tu wana. Sitaki ulete hii lakini I can quote this.
Ni haja ya
Katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 11 unasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake wakamkataa. Mstari wa 12 unasema bali wote waliompokea, Kiingereza nasema as many as believed in him, aliwapa uwezo wa kufanyika wana.
Ni haja
Bwana asifiwe sana. Nakumbuka miaka fulani iliyopita wakati yule mzee aliitwa Ole Ntimama alipofariki, alitokea mwanaume alitembea sawa na huyu, sijui kama unakumbuka hiyo, alitembea sawa na mzee Ole Ntimama na akadai kwamba yeye ni mtoto wa nani?
Ni haja
Juzi mzee Kibaki amekufa, alijitokeza mwanaume, hata ameenda kotini hata sasa, na anasema nadai huyu mzee amekuwa my biological father and I have the right as a son, nipewe haki yangu.
Ni haja ya
The Bible says the Holy Spirit is a witness kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Mstari wa 18 unasema 17, 17, 17, na kama tu watoto basi tu warithi, na warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Ni haja ya
Petro akiandika habari zetu katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wake wa 9 anasema we are a chosen generation,
Ni haja ya moyo wangu.
yaani tu kizazi ambacho kimechaguliwa katikati ya watu wengi. Lakini maandiko usisahau inasema kwamba we are a chosen generation. Ya pili inasema sisi, can you give it to me? 1 Peter chapter 2 verse number 9.
Ni haja ya moyo wangu.
1 Peter chapter 2 verse number 9. Inasema hivi, Bwana asifiwe. Ninyi ni uzao mteule. Jambo la pili nasema na ninyi ni ukuhani wa kifalme. Sio tu ukuhani. Kiingereza inasema a royal priesthood. Ya tatu nasema ninyi ni taifa takatifu, a holy nation. Si kama vile watu wanavyoangalia na kufikiri habari zenu. Inasema you are a holy nation. Ya tatu, watu wa milki ya Mungu. Yaani inasema mwingie katika nuru yake ya nini?
Ni haja ya moyo wangu.
Hivi ni kusema kwamba baada ya kuokoka macho yetu yanafunguliwa. It has now become kwamba mtu awaye yote akiwa ndani ya Kristo, mambo yale yote ya kale, ile madharau ya kwanza uliodharauliwa, mambo yale yote yaliyokufuata, malaana zote yaliyokufuata, hatuna haja ya kuhangaika tena. Maandiko nasema kwenye kitabu cha Wagalatia kwamba amechukua laana zetu, amefanyika laana ili sisi tuwe wabarikiwa. Kuna umuhimu wa kutembea na Mungu, na kutembea na Mungu hakuna hasara, wapendwa.
Ni haja ya moyo wangu.
Let it be known kwetu. Jameni, nataka kusema kuwa Mungu hubadilisha historia ya mtu. Bwana asifiwe. Biblia inasema tuangalie faida kidogo za watu kutembea na Mungu. Nifungulie kwenye Zaburi, nikimaliza na hii Zaburi 103, Psalms 103.
Ni haja ya moyo wangu.
Tuanze tu hapo moja. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam, na vyote vilivyomo ndani yangu vihimidi jina lake takatifu. Akusameheaye maovu yako yote. Kitu cha kwanza, jameni, Mungu alitusamehe makosa, si ndio?
Ni haja ya moyo wangu.
Biblia katika kitabu cha Zaburi 32 mstari wa kwanza inasema heri waliosamehewa dhambi zao. Zaburi hiyo 103 mstari wa 12 unasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, hivyo ndivyo Mungu alivyotusamehe dhambi zetu na kuisahau.
Ni haja ya moyo wangu.
Sometimes my wife reminds me. Wakati mwingine mke wangu hunikumbusha baadhi ya mambo, matukio fulani ya miaka zaidi ya 30 iliyopita, ni kama ilifanyika leo. But I thank God.
Ni haja ya moyo wangu.
Inasema kama mashariki, Psalms 103 verse number 12. Inasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, hivyo ndivyo Mungu alivyotusamehe dhambi zetu na kusahau. Ndio, unaririkana muthuri waku rĩrĩa waigua tokonoka, unamwangalia unasema unaririkana.
Ni haja ya moyo wangu.
Lakini Mungu ni mwema, si ndio? Tuna Mungu tofauti, anapotusamehe dhambi zetu anatusamehe kabisa na kusahau. Amen. Hapa hakuna mtu aliyekuwa mtakatifu, zote tulisamehewa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3 na mstari wa 23 inasema wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maandiko yale yale Warumi 6 mstari wa 23 inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kipawa cha Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Ni haja ya moyo wangu.
Yaani baada ya Mungu kutusamehe ni kwamba we qualify. Na tumesema zote sisi ni tumefanyika watoto wa Mungu, si ndio? Jambo la tatu ambalo Mungu amefanya, akuponyaye na magonjwa yako yote. Sema yote.
Ni haja
Jambo la tatu ambalo yeye amefanya ndani yetu, hebu songa chini kidogo, inasema anayeukomboa uhai wako na kuzimu. Tulikuwa watu wa kuwekwa jehanamu, lakini huyu Mungu akatukomboa. Unajua ukomboa ni kwamba ulikuwa umeuzwa, si ndio? Ulikuwa umeuzwa huko, lakini ili wewe uweze kutolewa huko alikukomboa. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wake wa 23 inasema tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika mfano wa dhahabu wala kwa fedha, lakini kwa neno la Mungu linalodumu hata milele. Mama akishatolewa mali, mama akishatolewa nini? Yeye si wa familia hiyo tena, ameletwa kwa familia gani? Sisi nasi maandiko yanasema tumekombolewa. Tulikuwa wa upande huo mwingine, tulitumikishwa, tulifanya kile ambacho huyo mwenye hiyo upande mwingine alivyohitaji, lakini leo sisi ni wa mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Akutia taji la fadhili na rehema.
Haja ya moyo wangu,
Nani hapa anazaliwa na kagari? Nani hapa anazaliwa na kitu? Tunaelewa bila mmekuja. Lakini vitu vile tulivyo navyo ni Mungu aliyetukumbuka. Ni Mungu aliyetubadilishia kitu kinaitwa historia. Na Mungu hakuleta hivi bure, amekuleta wewe kwa makusudi.
ni haja ya moyo wangu,
God has brought you here on earth for a divine purpose. Na purpose ya kwanza ni kutimiza makusudi ya Mungu. Fulfilling the purposes of God to why you are brought here. Kumtumikia Mungu kwa muda na wakati atakapokuweka hapa duniani.
ni haja ya moyo wangu,
Baada ya Daudi kutembea pamoja na Bwana, anaimbia roho yake, anaiambia nafsi yangu umuhimidi Bwana, na wala usije ukasahau faida zake zote. Anasema moja ni kwa sababu amefanya nini?
ni haja ya moyo wangu
Amemsamehe dhambi. Ya pili anasema umeniponya.
katika uwepo wako.
Ya tatu umenikomboa na kuzimu.
Tafakari ukubwa wako.
Ya nne
Ninatamani kuishi ndani ya uwepo wako Yesu.
umenivika taji ya furaha na rehema.
Ninatamani sana kukaa na wewe.
Kuna kitu kizuri chochote?
Ni mahali ambapo ninapata uzima. Ni mahali ambapo maisha yangu inapata tena meaning yake ndani ya uwepo wako Yesu. Ninaitamani sana Bwana. Ninaitamani sana Bwana. Nje kuna mauti, ndani yako kuna uzima. Nje kuna uharibifu na upotovu, ndani yako kuna uzima. Ni ndani yako nina discover maisha yangu. Ni ndani yako ninajua mimi ni nani. Ni ndani yako.